Hivi, wajua mimi huwa nashangazwa na wasichana wengine sana. Hivi, hauwezi kufanya kazi yako sahihi, kazi mzuri, ukule kale kaugali kako na sukuma na omena na furaha tu ukiwa umetulia. Mbona mnajikimbiza kufanya vitu ambavyo vichafu? Yaani mnataka kuishi maisha mengine yenye hamstahili kuishi hayo maisha kwa huo muda. Yaani mnajaribu kila mbinu kuishi maisha ambayo si mazuri. Na yaani imefikia mahali wasichana mpaka sasa, na sisemi kwamba wanaume hawafanyi vibaya, but wao wanafanya, but naongea kuhusu wasichana. Napata msichana amezaliwa vizuri, mzazi wako amekubeba kwa tumbo, anahangaika miezi 9, anangoja ile siku atakuzaa, yaani kwake ni baraka. Halafu sasa inageuka, wasichana wenyewe ama watoto wenyewe wanafanya vitu ambavyo hata si vya ulimwengu huu, ni vya kuzimu. Yaani Mungu alituumba na kila part na kazi yake. Jicho lina kazi yake, pua ina kazi yake, masikio yana kazi yake. Lakini sasa wasichana sasa wamebadilisha pati zingine zenye Mungu aliwapatia kwa kazi fulani, wao wanazigeuza wanafanyia kazi fulani. Hivi mwanaume mwenye anakupenda atakugeuza vipi kimaumbile alale na wewe, aache ile sehemu Mungu aliyokupatia msichana, aende kwa sehemu nyingine ya kutolea mavi ama kinyesi? Faida yake ni nini? Unapata wengi wenu inaendelea hivyo, mtu unafanya mapenzi kinyume na maumbile, baadaye inafika wakati mnakuwa na matatizo, mnaenda mahospitali, mnafanywa maoperation. Sasa baada ya pale maisha yako haiko normal tena, inabidi hata ile pesa ulikuwa umetafuta huko inabidi tena unaitumia tena kwa matibabu yako, na hata pengine haitatosha, itabidi uongeze tena na tena, hata after kufanyia matibabu still ile condition ni permanent, haitawahi kukuondokea katika maisha yako. Mbona dada zangu msifanye kazi tu vizuri? Fanya kakazi kako, unapata 100 ni yako, unapata 50 bob ni yako, unapata 30 ni yako, lakini unajikubali, yani unaishi maisha polite, maisha mazuri, hukimbizani na mtu. Usikubali kuishi maisha kama rafiki yako, kama jirani yako. Yeye wacha aishi yale maisha kwa sababu yeye yuko katika hiyo level. Mnapenda kushindana na mtu. Mtu kama amevaa nguo ya 500 pia wewe na unataka kuvaa. Si vibaya, but sasa unaanza hauna means za hiyo 500. Sasa inabidi unafanya uchafu, yani uko tayari hata kufanywa mapenzi kinyume na maumbile kwa sababu ya nguo, kwa sababu ati umechoka kukula sukuma. Accept what you have. Ishi maisha poa, maisha fresh, maisha simple, na pia utafanikiwa, hautakonda. Inafika mpaka wakati wengine unapata wamejikusanya tu vigrupu, wamejikusanya tu vigrupu kwa TikTok tu, unapata visichana tu vidogo ama wamama watu wazima wameacha mabwana zao nyumbani, wao wamesafiri sijui Gulf sijui kwenda wapi, wanajiunga chenye wanadiscuss hapo ni ngono tu na mapenzi. Oh, mimi ni yule kijana alinitongoza nikamwambia we mimi huwezani na mimi, yani whatever the discussion chenye wanaongea hapo ni kuhusu ngono na mapenzi. Alafu baadaye the same ladies ama wasichana baadaye wanalalamika kwamba ndoa hubamba mafala, ama siku hizi hakuna mapenzi ya kweli. Sasa we ni bwana gani mwenye atakupatia mapenzi ya kweli ikiwa wewe unajiunga, unajiexpose kwa mitandao kwamba wewe kwamba ni mwalimu wa mapenzi, Yaani unajifanya mshauri. Unajua kitu kizuri kinaonekana kwa maneno na kwa matendo. Unajua hata heshima huipati kwa sababu ya vita, unaipata tu kwa sababu ya venye unajiweka. Sasa kama wewe unataka kuolewa, unataka kuwa na ndoa safi, unataka kuheshimika, alafu unakutwa tu kila muda unaingia live, uko tu kwa TikTok hapo, unaongea kuhusu mapenzi, oh, yule yule hata hamalizi raundi moja huyo huyo, hata ukimpatia tu dakika 2 ashaachilia bao, na ndio hivyo. Imagine sasa kuna mtu, kuna mwanaume hapa, kuna kajamaa hapo kamekuona, pengine kalikuwa kana kukrashia, anasema yenyewe huyu msichana, wacha nitafute muda niongee naye tuone tunaweza funga ndoa. Baadaye anakukuta kwa live unaongea upuzi. Why? Watu wanatumia mitandao wanapata faida. Unapata mtu ana kabiashara kake kadogo pale, unapata na advertise, mimi niko na viatu, niko na nguo, mimi niko na kitu fulani. Watu wanajua, wanamjua huyu mtu kwa sababu ya biashara. So unapata hata wale watu wanamfollow kwa sababu kuna faida kumfollow. Lakini sasa wewe unafollow mtu, huyo mtu kila siku anapiga picha na nguo za uchi, kila siku yeye ni kudiscuss sijui ngono. Hasa hawa wasichana wa Gulf, tabia mbaya sana. Dada zangu, hiyo si faida, ishi fiti. Ile pesa mshahara unaolipwa uheshimu na utakupeleka mahali. Kumbuka, maisha ya kuigiza ni maisha magumu sana, tena yenye huzuni. Unapoyaanza si rahisi kuyaacha, na unapoyaacha depression ndo zinakuja, kwa sababu wewe utakuwa ushajitengenezea picha kwamba wewe ni mtu fulani, alafu baadaye sasa unapotoka watu still wanakuchukulia na ile image yenye umewaonyesha kwa mitandao kwamba wewe ni nani. So inakuwa vigumu hata kupata usaidizi kwa sababu ulifeki kwamba wewe uko na uwezo fulani na wakati huo uwezo hauna. Be real. Kama uko na 100 uko na 100, kama uko na 200 uko na 200, kama uko na 1000 uko na hiyo ni yako. Hakuna mtu mwenyewe atakupeleka polisi ama kotini kukushtaki eti kwa sababu unakula omena, unakula sukuma. Just ishi maisha mazuri, kula fiti, kula poa. Na pia hizi vitu, unajua ukilala na mtu ambaye akili yake imejaa ngono, ukijiuza expect magonjwa. Na magonjwa si yale yenye mnajua peke yake, kuna mengine ambayo yamejificha. Hakuna mtu mwenye atakulipa pesa 20,000 ama 10,000 akubali kutumia kinga kwako. Obvious ataingia hivyo hivyo venye alivyo, na akiingia hivyo venye alivyo, don't expect positive things, but expect magonjwa na malaana na malaana, sababu hakuna mtu mjinga. Hata vijana wenyewe wanakuambia mimi nimewekwa kwa nyumba na mama sugar mami. Ukumbuke yule sugar mami hata ile pesa anayopata si kwamba anaipata bure. Na yeye si eti kwamba yeye amekuweka basi hata utampangia. Yeye ndo atakupangia, so chenye atafanya nje hicho atafanya, na akija kwa nyumba akikwambia ufanye lazima ufanye. Anakupatia pesa ambayo haina faida kwa sababu atakupatia vitu, magonjwa, manini, atakuingiza mahali which itakucost. Mbona usiishi maisha fiti? Jikubali kwamba mimi niko katika situation hii, wacha nitafute njia safi, njia nzuri, nitoke katika situation hii. Mungu yupo. Nani alikwambia kwamba Mungu hasaidii? Fata njia sahihi, njia mzuri na usaidike. Wacheni kufatafata watu huko TikTok wenye wanajifanya sijui ni washauri sana. Wengi wao hawakuna kitu, wengi wao wanawapoteza, kwa sababu unapofollow mtu mwenye ushauri mbovu, kumaanisha wewe pia haujitakii mema. Na chochote chenye unaangalia kwa mitandao, ikiwa hakina faida kwako, basi kitakuletea hasara wewe. Maintain your life in level which you are. Don't compete with anyone. Just accept. Move slowly by slowly and you will be blessed. Thank you. Have a nice day.
May God bless you. Enjoy your day. Amen.